Mwili wa hayati mzee Daniel Arap Moi ulisafirishwa kutoka chumba cha hifadhi cha Lee hadi majengo ya bunge kwa kurejeshwa jioni ya leo pale pale Lee kwa gari maalum la kijeshi la kubeba mizinga kama ishara ya heshima kwa amiri jeshi mkuu aliyeaga dunia.
Je, historia ya gari hili ni ipi? Enock Sikolia anatusimulia zaidi.
Ndio picha iliyokuwa katika barabara za Valley Road na Uhuru Highway mapema asubuhi. Mwili wa aliyekuwa rais wa pili wa Kenya, Daniel Arap Moi, ukisafirishwa kwa utaratibu hadi majengo ya bunge. Mwili wa hayati mzee Moi ukisafirishwa katika gari maalum la kubeba mizinga. Kwa mujibu wa msemaji wa jeshi la KDF Kanali Paul Njuguna, hii ni ishara ya heshima kwa jenerali aliyeaga dunia. Moi alihudumu kama amiri jeshi mkuu wa Kenya kwa miaka 24.
Kuna gun carrier na kuna gun carriage. Gun carrier ni gari ambayo ilikuwa mbele ambayo inaivuta hiyo gun carriage. Ambayo nilisema inaweza kuwa ni gari ama iwe ni farasi. Kwingine hapo zamani ilikuwa inavutwa na binadamu wenyewe.
Matumizi ya gari hili yana historia ya kivita kutoka taifa la Uingereza. Mara kwa mara limetumika kusafirisha miili ya wanajeshi na maafisa waliofariki vitani na hubeba miili hiyo kwa heshima kuu hadi mahala pa kupumzishwa.
Gari hili kawaida katika kazi ya kijeshi huwa inavuta mzinga ama artillery, na huwa artillery katika vita vya nchi kavu ni silaha ambayo ni muhimu zaidi na inaheshimiwa katika vita. Na kwa hivyo heshima kubwa ni kwamba marehemu mtukufu rais abebwe na hii gun carrier ambaye ni heshima ya hali ya juu sana.
Gari hili halijatumika tu kwa mazishi ya wanajeshi pekee, bali pia katika mazishi ya kiserikali. Hapa nchini limetumika mara kadhaa. Katika mazishi ya rais mwanzilishi wa taifa hayati Mzee Jomo Kenyatta, aliyekuwa naibu rais Michael Kijana Wamalwa, na sasa rais wa pili wa Kenya hayati mzee Daniel Arap Moi, na pia lilitumika wakati wa mazishi ya gavana wa mwisho wa kibeberu nchini.
Now on the gun tower, on the left and right, you'll see two flags. One is a miniature national flag, and the other one is a miniature presidential standard. Each president has got his own presidential standard. And therefore today what we saw was what Moi used during his time when he was president. As part of the honor also, at the front of the car, you'll find that there was something that was covered, which basically is the stars that are used by general officers when they're driven in military vehicles. Is where you'll have it. And it's so prominent when it's removed. You see all the 4 or 5 stars standing out. And it's given from the officers of Brigadier 1 star all the way to the Commander-in-Chief, which is 5 stars.
Kwa kawaida gari hili husafirisha mizinga kutoka sehemu moja hadi nyingine, lakini kwa leo ilikuwa na kazi maalum, kazi ya kusafirisha mwili wa aliyekuwa rais wa pili wa Kenya, Mzee Daniel Toroitich Arap Moi. Enock Sikolia, Runinga ya Citizen, Nairobi.